Ambacho tunaenda kwanza Sunday School. Naona muda umeniacha kidogo. Naomba nifungue kwa maombi. Bwana wetu na Mungu wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kwa ajili ya kipindi kizuri cha Sunday School. Tunakwenda kujifunza neno lako. Tunajikabidhi katika uwezo wako na mamlaka yako. Tunaomba Baba ukaweze kuonekana katika yote ambayo yatasemwa mahali hapa. Kila neno utakayotamkwa mahali hapa tunahitaji kuona kwamba ni wewe ukisema, asiwepo mwanadamu yeyote. Uniondoe mimi ufahamu wangu, uondoe ufahamu wa ndugu na dada ambao wako wanasikiliza, hata ukasimike ufahamu wako. Kwa maana kusudi letu la kuwepo mahali hapa ni kutaka kwamba tuwe na ufahamu wako ule usio na mwisho, ufahamu wa milele ambao ni neno lako. Tazama Bwana Yesu Kristo, tunajikabidhi katika uwezo wako tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Basi bila kupoteza muda tuendelee na Sunday School yetu. Nikumbushie tuendelee na lile somo letu la Jumapili kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29 hapo tulisoma. Nilipenda tuweze kusoma tena.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29. Ndugu, sijui utakuwa tayari kusoma.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29 tutasoma hapo.
Amen.
Tuone neno la Mungu linasemaje.
Bwana awabariki.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 29 na ule mstari wa 29. Biblia inasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Amina. Bwana Yesu abariki.
Amen.
Nilikuwa nataka tushirikiane mstari huo tukae.
Amen.
Nataka tushirikiane mstari huu tukae. Kwa nini niko tayari kushirikiana mstari huu? Nimeona kwamba kuna mambo ambayo tumekuwa tunayahubiri, alafu tunakutana na watu ambao wanasema ni siri hayo mambo. Lakini kumbe mambo hayo yako wazi. Yaani kuna jambo ambalo unaongea na mtu limefunuliwa, yeye anadai ni siri kwa kuchukua mstari huo kwamba mambo yaliyofichwa ni ya Bwana, yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Sasa tuangalie, tuliangalia pale kwenye kitabu cha Wakorinto. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nadhani tuangalie kitabu cha Wakorinto jinsi ya kuweza kujua siri za Mungu, kwa sababu kuna siri. Neno la Mungu ni siri kama tunavyojifunza. Neno la Mungu ni siri, lakini hii siri imefunuliwa.
Amen.
Sasa tunaenda kufunua siri, jinsi ya kufunua siri na sisi tusidanganyike, isije ikawa kuna kitu kimefunuliwa sisi tunaona bado hakijafunuliwa. Na hata mtu akikaa akasema kile kitu na sisi tusije tukamwambia kwamba hilo ni siri. Sasa tuwe na uhakika wa yale mambo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yaani tuwe na uhakika tunachokiamini kwamba hiki tunachokiamini ni sahihi. Sasa tukaona kwamba sheria ambayo Mungu aliiweka ya kuweza kuelewa kwanza kitu ambacho kimefunuliwa na cha ukweli, kaweka sheria. Na sheria hiyo tulisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Naanza kufunua hapo jinsi ya kufuchua hiyo siri, kwa sababu yaliyofichwa ni ya Bwana, yaliyofunuliwa ni yetu sisi.
Amen.
Na sisi tunataka yaliyofunuliwa tuweze kuyajua.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Isije ikawa yamefunuliwa sisi tunasema yamefichwa, inakuwa ni shida. Basi Wakorinto soma hapo 13:1.
Biblia inasema hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu.
Wakorinto.
Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa.
Amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Alafu tafungua Yohana 8:17 hapo, lakini nielezee kidogo. Unaona hii ni sheria ambayo iliwekwa kwenye Torati kwamba kwenye mambo ya kawaida hata mahakamani tunaona kwamba mtu kama anaambiwa amefanya kosa, anaenda mahakamani, wanatafuta mashahidi. Mashahidi waweze kusema huyu mtu kama alifanya, wathibitishe. Sasa sheria ya neno la Mungu hapo inaweza likaa linasema sehemu fulani jambo fulani na sehemu nyingine jambo fulani. Mara nyingi nimekuwa natoa mfano mzuri wa neno hili la ubatizo kwamba kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 inasema Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Alafu Matendo sura ya 2 mstari wa 38 nasema tubuni ukabatizwe kwa jina la Yesu. Tukaona hapo sasa watu walibatizwa kwa jina la Yesu. Sasa kumekuwa na ubishani mkubwa kuhusu jambo hilo. Hasa kama tunabishania hii, wengine wanasema kubatizwa kwa jina la Yesu, wengine wanasema kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hili jambo sasa inatakiwa mashahidi. Kama limesemwa hivi inatakiwa mashahidi. Bwana Yesu abariki sana, ambao wanathibitisha kwamba hili jambo ni kweli. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kabla tuenda kuangalia mashahidi ambao wanashuhudia hilo jambo, sasa nilitaka tuweze kuangalia tena kwenye kitabu kile cha tusome kwanza hapo Yohana ngapi hapo niliposema Yohana 8:17.
Amen.
Yohana 8:17 tusome.
Amen. 17 Biblia inasema, tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwenye Torati imesema ushuhuda wawili ni kweli. Yaani jambo lolote kama mnabishania, huyu anasema huyu kafanya hivi, huyu anasema huyu hajafanya hivi. Kwa hiyo inatafutwa mashahidi. Hasa katika neno la Mungu tumewekewa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Kama jambo fulani tunabishania, huyu anasema neno linasema hivi na huyu anasema neno linasema hivi, inatakiwa tutafute mashahidi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ili hao mashahidi watuthibitishie kwamba ukweli ni upi. Hasa kipimo ambacho neno limesema ni ushuhuda wawili au watatu. Kwa hiyo kama kuna jambo yote tunabishania, inatakiwa wewe ambaye tunabishana kuhusu neno la Mungu uende ukaonyeshe andiko. Kama ulisoma andiko sehemu fulani, uende sehemu nyingine tena uonyeshe. Kama umesoma Baba, Mwana na Roho Mtakatifu Mathayo 28 mstari wa 19, ni ubatizo na wewe ukabatiza hivyo, inabidi uweke pembeni pale na mwingine huyu anayesema ubatizo kwa jina la Yesu akasoma Matendo sura ya 2 mstari wa 38. Sasa hapo tuache huyu anayesema ubatizo kwa jina la Yesu asome andiko lingine tena mahala pengine panaposema kubatizwa kwa jina la Yesu, na huyu anayesema kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maana aache pale kwenye Mathayo, amepata shahidi mmoja hapo Mathayo ameshuhudia atafute sehemu nyingine panaposema kwamba ubatizo ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hasa tukaona kwamba katika Biblia nzima hapo Mathayo 28 mstari wa 19 ndio pako peke yake. Kama tutasema Mathayo ndio alishuhudia kwamba Yesu alisema mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, tunapata mshahidi mmoja anaitwa Mathayo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini kubatiza kwa jina la Yesu Kristo tukaona kwamba tukampata shahidi mwingine. Ukitoka Matendo pale sura ya 2 mstari wa 38 unapata shahidi Petro anasema mkabatizwe kwa jina la Yesu. Tukapata shahidi mwingine kwenye sura ya 8 kitabu cha Matendo mstari wa 16. Mstari wa 12 pale anaonyesha jinsi alivyokuwa anabatizwa. Alafu mstari wa 16 sura ya 8 pale mstari wa 16 unaonyesha alitumia jina la Yesu. Kwa hiyo tukapata shahidi mwingine anaitwa Filipo hapo kwenye sura ya 8 alikuwa anabatiza.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tukapata shahidi mwingine anaitwa Paulo kwenye kitabu cha Matendo sura ya 19 mstari wa 5 pale tunaona Paulo anabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mashahidi wamefika watatu. Na Petro alirudia tena kutoa ushahidi mara mbili. Alitoa ushahidi hapo kwenye Matendo sura ya 2 mstari wa 38 na akatoa kwenye Matendo sura ya 10 mstari wa sura ya 10 mstari ule wa 48. Akatubu, akabatiza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa jinsi hii kama tunabishania neno hili kulingana na neno, tayari ubatizo kwa jina la Yesu umethibitishwa. Yaani hapo maana yake hata kama uelewi Biblia inakuchanganya wewe, angalia wengi. Kwa hiyo hata kama mnaongea neno la Mungu sasa huyu mnabishana, yeye akishikilia kaandiko kamoja, wewe unafungua sehemu nyingine tena, unafungua sehemu nyingine tena, unafungua sehemu. Wewe unayefungua sehemu nyingi zinazothibitisha hilo unalolisema, wewe ndio mkweli.
Amen.
Lakini mtu akiongea kaandiko kamoja tu, hakuna sehemu nyingine, huyo sio mkweli, ile neno halijathibitishwa. Nikiwa na maana Mathayo ile ni fumbo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Mathayo ile 28:19 ni fumbo limefichwa, lakini Matendo sura ya 2 mstari wa 38 na Matendo sura ya 8 mstari wa 16 na Matendo sura ya 10 mstari wa 48 na Matendo sura ya 19 mstari wa ngapi huo? Wa 5, Hiyo inathibitisha ubatizo ni kwa jina la Yesu, au inafumbua fumbo la Mathayo 28:19.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo kwa jina la Yesu umefunuliwa, lakini Mathayo sasa ni fumbo limefichwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa utakuta watu wengi wameshika fumbo, wanang'ang'ana na fumbo, lakini sisi waaminio tunachukua kilichofumbuliwa. Alafu vile vile Yesu alisema injili ile, kwenye injili ya Yesu Kristo pale injili, najua injili ni vitabu vinne: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hasa katika injili ile Yesu alisema anaongea kwa mafumbo. Kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari wa 25, Yesu alisema maneno haya anaongea na ninyi kwa mithali. Na hata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 pale mstari wa 10 na kuendelea, wanafunzi wake wanamwendea Yesu anasema, kwa nini unasema nao kwa mifano? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nikiwa na maana injili ya Yesu imeandika mafumbo, lakini Yohana sura ya 14 mstari ule wa wangapi? Yohana sura ya 14 mstari wa 25 na 26 unasema hivi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaamuru mimi. Kwa hiyo tunapata kwamba Yesu alifundisha kwa mafumbo, lakini kwa mstari huu wa Yohana 14 mstari wa 25 na 26 unaona kwamba huyu Roho Mtakatifu ndio anafumbua mafumbo ya Injili au mafumbo ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kitabu cha Injili ni mafumbo, kitabu cha Matendo ni ufunuo wa yale mafumbo. Kinafumbua mafumbo ya Injili kitabu cha Matendo.
Amen.
Kwa hiyo Mkristo yoyote atakayechukua yale ambayo kitabu cha Matendo kimesema, huyu ndio atakuwa yuko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema imani yetu imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Amen.
Kwa hiyo kitabu cha Matendo ndio msingi wa imani yetu.
Yetu.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapo ukijua mambo hayo, mtu hawezi kukuchanganya. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya. Sasa basi baada ya hayo nitaka nielezee kingine tena. Hapo tulikuwa tunaelezea mfano jinsi ya kufasiri. Hapo tumekuwa na uhakika kwamba ubatizo ni kwa jina la Yesu kulingana na neno la Mungu.
Amen. Amen.
Na tumepata uhakika kwamba Mathayo 28:19 ni fumbo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nadhani Jumapili iliyopita nilifundisha mpaka hapo nikaishia hapo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Naendelea tena. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Naendelea tena hapa. Hebu tuangalie mashahidi sasa hao. Kwa sababu nimesema mashahidi samani, tuangalie mashahidi kidogo. Mashahidi wa neno la Mungu.
Amen.
Kwa sababu nimesema mashahidi najikuta tuangalie kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 10 na mstari ule wa Matendo sura ya 10 mstari ule wa ngapi hapo? Matendo sura ya 10 mstari wa 39.
37.
Hebu nisome mstari wa 39.
Amen.
Anasema hivi, huyo Petro yuko kwa Kornelio anahubiri sasa. Hapa na hapo alibatiza watu kwa jina la Yesu. Anashuhudia mara ya pili. Sura ya pili anashuhudia mara ya kwanza, sura ya 10 anashuhudia mara ya pili. Kwa hiyo Petro alishuhudia mara mbili. Kwa hiyo ubatizo kwa jina la Yesu kwenye Biblia tunapata mara nne. Petro anabatiza kwa jina la Yesu mara mbili, alafu mara mbili nyingine ni Filipo pamoja kwenye sura ya 8 Filipo na sura ya 19 Paulo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa hapa anasema hivi 39 Matendo 10. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyu Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nishe tu hapo, mnaweza kuendelea mwenyewe. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa tunapata kumbe wanafunzi wa Yesu ndio mashahidi wa Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Mambo yote aliyofanya Yesu, kama Yesu alisema tubuni mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Yesu alisema inabidi tupate shahidi ambaye anashuhudia kwamba hakika Yesu alisema hivyo.
Lakini hapo tunapata Injili ya Mathayo inasema hivyo, na Mathayo mwenyewe anasema Yesu alisema hivyo. Lakini hatupati shahidi mwingine ambaye anashuhudia hivyo. Na kikubwa pale Mathayo 28:19 ni agizo, sio tukio, sio tendo. Ni Yesu anaagiza. Walioenda kutekeleza ni hawa walioagizwa ambao ni wanafunzi wake.
Amen.
Ambao ni 12. Huo ndio msingi wa imani yetu. Hawa watekelezaji walioenda kutekeleza hawakutekeleza kama walivyoagizwa, wakabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Na huyu mwagizaji akasema huyu Roho akija atawafunulia na kuwafundisha yote niliyowaambia. Sasa hawa sasa wanaobatiza kwa jina la Yesu wanafunuliwa kwamba Yesu alisema naweka kwa mafumbo, alafu hawa sasa wanafunuliwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio maana Yesu kwenye sura ile ya 13 kitabu cha Yohana mstari wa 20 sura ya 13, Yesu anasema amini amini nawaambia, mtu yeyote atakayempokea mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi. Kwa hiyo kumpokea Yesu au kumwamini Yesu ni kumwamini mjumbe aliyetumwa na Yesu.
Amen.
Yesu huwezi kusema wale wa Mathayo 19 ile 28:19 wanaagiza kina Petro, wanaagiza kina Yohana, walikuwa wanamuona Yesu live. Sasa wewe na mimi ukichukua yale maneno pale ukasema na wewe unamfuata Yesu alivyoagiza, ina maana unatufundisha wewe sasa ulikuwa live na wewe Yesu unamuona wakati unatuongopea. Bwana Yesu abariki sana. Hapa sisi tulipo hakuna mtu ambaye amemuona Yesu live. Ile ile inatukataa pale Matendo 28:19 inasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote. Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba sisi wa wakati wetu tunafanywa na wanafunzi wa Yesu kuwa wanafunzi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo sisi tumefanywa. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa aliyetufanya ni yule aliyetumwa. Tunawaamini waliotumwa. Waliotumwa sasa ndio ukimwamini umemwamini Yesu.
Amen.
Yesu hatuamini hewa. Lakini huwa wanatuongopea bado makanisani kwao kuna wachungaji wanaowafundisha hivyo. Kwa hiyo wanawaamini wachungaji wao, lakini wanasema sisi hatuamini mchungaji, tunaamini mtu. Madhehebu mengi ya Kipentekoste yako hivyo. Yaani kama mimi hapa niko hapa nafundisha, alafu mimi nawaambia nyinyi msiamini mtu. Hasa mkishika hilo si mnaniamini mimi. Na mimi ni mtu, ila nawazuga tu. Na nyinyi mnatoka mnasema sisi hatuamini mtu, tunaamini neno. Wakati hayo mlioyashika ni mafundisho ya mtu mimi. Kwa hiyo hakuna kanisa ambalo liko empty, halina kiongozi, hakuna. Kila kanisa lina kiongozi na kila imani na kiongozi. Huyo kiongozi aliye mbele ni mtu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Yesu anasema ukimwamini mtu aliyetumwa na yeye ndio umemwamini yeye.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo huwa kusema tuamini mtu ni uongo. Na kila kanisa na kila dhehebu kuna mtu amelianzisha. Hakuna dhehebu lililoanza tu. Hata hii ya Pentekoste ya Azusa kuna mtu alikaa akasema, jamani, mbona tunaona kwenye Biblia Roho Mtakatifu alishuka, watu wakanena kwa lugha, mbona siku hizi hatuioni? Wakaanza kuambia tuombe. Ni watu.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu alilianzisha, watu wakaliunga mkono, wakapatana, wakaanza kuomba, ndio Roho Mtakatifu akashuka. Alafu akasema hatuamini mtu. Wale walioshukiwa Roho Mtakatifu wanamwamini yule aliyelianzisha hilo kulifunua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haya mahubiri nafundisha ni kama kamsingi fulani ili uwe na uhakika wa kile unachoamini. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nataka tuwe na imani ambayo haiumbishwi. Kwamba imani ikishika imetia nanga, kwamba uendi kulia wala kushoto, una uhakika na kitu unachokiamini. Mtu yote anakuja kuongea na wewe akusikilize, inabidi akuamini, au kama hataki kuamini anakukimbia, lakini sio kwamba anakushinda kwa hoja ya neno. Hapana.
Amen.
Yaani namfunulia Injili, anaona huu ni ukweli mtupu usiogoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mitume ndio mashahidi wa Yesu Kristo, inabidi washuhudie, na tunaona hapo walishuhudia hivyo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Bwana Yesu abariki sana. Naona muda unaniacha tena. Bwana Yesu abariki sana. Ngoja niendelee kidogo. Kuna jinsi ya kufasiri haya maneno. Jinsi ya kufasiri, Tungesoma kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Tusome hapo.
Amen.
20 mpaka 21. Soma haraka haraka, naona muda. Naona naenda hivi, naona
20, Biblia inasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo jinsi ya kufumbua mafumbo, kama unabii unasemwa kwenye maandiko, mtu anakusomea kitu fulani kwenye maandiko, alafu hicho kitu kinaonekana ni fumbo. Sasa haipasi mtu afasiri anavyotaka. Bwana Yesu abariki sana. Na wahubiri wengi wa Kipentekoste anasoma Biblia alafu anajifasiria yeye anavyotaka. Bwana Yesu abariki sana. Wale watu wanakuwa sio. Hiki kitabu kinaitwa Biblia kinajitosheleza. Yaani ukisoma neno fulani kuna fasiri ameisema mtu fulani kwenye Biblia humo humo. Kwa hiyo jinsi ya kufasiri, kama umesoma fumbo fulani, inatakiwa utafute sehemu fulani ambayo imefumbua hilo fumbo. Kama hivi mimi nimesema Mathayo 28:19, tubuni mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Nimekuja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nimesoma fasiri yake kwa Petro anabatiza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Pale ile fumbo linafumbuliwa na maandiko. Yaani maandiko yanafumbua maandiko. Sasa wengi utakuta wanazungumza kama hii nani, Bwana Yesu abariki sana. Hii nini? Nitoe mfano Adam na Hawa, nasema kwamba walikula tunda, ni fumbo. Sasa Wakristo wengi wanasema najua ile tunda nini, akishasoma wanasema unajua tunda hilo ni nini? Bwana Yesu abariki sana. Ni uzinzi. Alafu ile uzinzi hasomi. Inabidi atuelezee kimaandiko amepateje ni uzinzi. Kama hana maandiko anakuwa muongo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo inabidi tutembee katika maandiko kufasiri maandiko. Maandiko yanajifasiri yenyewe. Andiko linafasiri andiko lenzie. Ndio hapa anasema hivi, hakuna unabii upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Maana haya maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia watu waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama unachukua andiko unafasiri andiko, huyo ni Roho Mtakatifu anajifasiri, sio wewe. Kwa hiyo Biblia inajifasiria yenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haihitaji mtu kufasiri maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tutajua haya mambo, hatutadanganya kiurahisi. Sasa kuna andiko lingine hapa la Wakorinto wa pili 3 mstari wa 10 mstari wa 6. Hili nitalisema tu kwa ajili ya wakati. 3 Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6, hii inasema kwamba anasema hivi, andiko huwa roho huisha. Watu wanalipenda sana. Andiko huwa roho huisha bwana. Hapo ukisoma andiko anakuambia hilo ni andiko. Nataka roho. Bwana Yesu abariki sana. Kuna ubishani mwingi sana umekuwa unashuhudia. Ndio unasomea andiko sasa bado huko kwenye maandiko bwana. Andiko huua tayari limekuua. Kwa hiyo kuna kundi la watu wao hawasomagi maandiko, wao wana roho wa Mungu. Kwamba yeye sasa anafunua kitu, anasema kitu hata kama hakijaandikwa, kwamba yeye ndio roho wa Mungu, anafunua hilo andiko. Kwa hiyo tumepata imani nyingi za watu ambao wanapotosha maandiko. Bwana Yesu abariki sana. Ambayo sasa hiyo sasa tunaiona kwamba inafunuliweje hiyo. Kusoma Torati ile 18 mstari wa 15 tunaifunua hiyo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hiyo roho huisha, andiko huwa roho huisha, tunaifunua hivi. Inafunuliweje?
Amen.
Torati ile 18 mstari wa 15 hapo. Hebu soma haraka haraka.
Amen.
Torati 18 mstari wa 15, soma ndugu.
Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye.
Amina. Hapo Musa anawaambia Mafarisayo na Masadukayo, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwenu aliye mfano wangu mimi, msikieni yeye. Kwa hiyo Musa anatoa unabii wa kuja Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Hasa baada ya hayo kutoa unabii huo, tunataka tuone unabii ulivyotimia.
Hebu ndugu soma tena Yohana 5 mstari wa 45 mpaka 47. Yohana 5 mstari wa 45 hadi 47. Soma haraka, muda unaniacha.
Amen.
Bado kidogo tu muda unaisha.
45.
Ehe.
Biblia inasema, msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Amina.
46. Kwa maana kama mungalimwamini Musa, munganiamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Ehe.
47. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Unaona hapo? Sasa hapo huyu ambaye alitabiriwa na Musa, Bwana Mungu wenu ataondokeshea nabii aliye mfano wangu mimi, akija huyo msikieni yeye. Sasa huyu nabii amekuja ambaye ni Yesu. Sasa Yesu unaona hapo anasema hawa anawaambia Mafarisayo na Masadukayo. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa Yesu akihubiri wanarudi kwenye Torati kusoma kumpima Yesu na Torati. Alafu wanamuona Yesu anapinga Torati. Hapo sura ya 5 hiyo Yohana anasema Musa aliandika habari zangu mimi. Sasa sura ya 6 ndio anawaambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Mafarisayo wanachukua Torati wanasoma, wanaona Torati imesema usiue. Torati imesema ukila nyama usile nyama pamoja na damu. Yesu injili yake sura ya 6 hapo anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele. Wengi waliondoka wakasema Yesu ni mpinga Torati, Yesu anampinga nabii wetu Musa, wakamkimbia. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hasa kumkimbia Yesu pale, ndio Yesu ndio alikuwa roho anayeuisha. Lile andiko la Musa, Bwana Mungu wenu ataondokesha nabii aliye mfano wangu mimi, akija huyo msikieni yeye. Lile andiko limetimia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Musa aliposema hivyo akasema akija huyo msikieni. Kwa hiyo Yesu na Musa hawapingani. Kweli inaonekana Musa alisema vingine na Yesu alisema vingine, lakini huyu Musa alituambia akija huyu nabii tumsikie. Unaona hapo?
Amen.
Hasa hapo wenyewe ilibidi wajue kwamba huyu tunayemsema naye ndio yule. Wangekumbuka hapo 18:15 Torati kwamba inasemaje. Wangepata huyu ndio nabii ambaye Musa alisema, wangeachana na mambo ya Musa, wangeamini yale Yesu amesema, wangeuishwa sasa.
Amen.
Lakini wanaporudi kwenye maandiko ya Musa, Torati wanasoma pale, ndio yale maandiko yanawaua.
Amen.
Ndio maana ya andiko huua, roho huisha. Andiko linauaje? Andiko linaua kama hivi maandiko yametabiri kitu fulani, kama mimi amenitabiria, hasa mimi nakuwa nimekuja, nyinyi hamjapata ufunuo kwamba ndio mimi niliandika kwenye maandiko, alafu mnanipinga, mnabaki kusoma maandiko, wakati huo yametimia, yamefunuliwa, ndio mimi nayafunua pale, nyinyi mnakufa na maandiko yenu. Ndio maana ya andiko huwa roho huisha. Na vile vile andiko linapovaa mwili ndio linakuwa roho. Yaani andiko haliwezi kumwombea mgonjwa akapona. Andiko liko pale, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo inahitaji roho, na huyo roho anakuwa ndani ya mtu. Huyo mtu akiweka mkono kwa mtu anapata afya. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu ambaye anaweka mikono ndio roho huisha, ndio anauisha. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe anakuja anasema Musa aliandika habari zangu mimi, ndio atakayewashtaki. Kwa hiyo kama wataenda mahakamani mbinguni kwenye hukumu, wale wakasema Yesu alipinga Torati ya Musa, Musa naye atawakataa, atasema hapana, Musa mimi nilisema ukija wakusikie. Kwa hiyo wanashindwa, na Yesu anasema mimi niliwaambia Musa aliandika habari zangu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Si unaona? Ni nyinyi mwenyewe tu kiburi chenu, pale wanakufa na maandiko yao. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hasa nini maana ya kuhubiri yote haya? Sababu ya kuhubiri yote haya ni nini? Sababu ya kufanya hivyo ni nini? Sababu yake, ili tuangalie kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 10. Nadhani nimalizie hapo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Amen.
Muda ushaniacha hapa. Hebu nisome tu mwenyewe haraka haraka nimalize, muda ushaniacha. Nadhani saa 4 kamili ishafika hapo. Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7 nitasoma.
Amen.
Sikia anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Mstari wa 4, hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Mstari wa 6, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada haya, isipokuwa, mstari wa 7 sasa, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyohubiri watumishi wake hao manabii. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hapo nilikuwa natafuta huo mstari wa 7 unaposema hizo siri, hicho kitabu kimetiwa muhuri. Tunajua Biblia imetiwa muhuri, imeandikwa kwa mafumbo. Sasa kuna neno limejirudia tena kama la Musa alivyosema, Bwana Mungu wenu ataondokeshea nabii aliye mfano wangu mimi, akija huyo msikieni yeye. Sasa hilo neno limejirudia tena hapo, nasema hizo siri za Mungu ambazo zimetiwa mihuri, hapo hata malaika wa saba atapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo siri ya Mungu itakuwa imetimizwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kumbe siri ya Mungu inatimizwa na malaika wa saba. Bwana Yesu abariki sana. Nimekutana na watu wanaongea na imani tofauti, ndugu zetu wa imani tofauti, wanasema tuambieni hichi kitabu cha Biblia hichi amepewa nani? Sasa wengine wanasoma Injili ya Yesu Kristo, sijui ya Yohana kama ilivyoandikwa kwa ajili ya watu wote. Wengine wanasema hapana, hichi kitabu cha Biblia, anataka mkusanyiko wa vitabu vyote kuanzia cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Ni nani ambaye amekabidhiwa hicho kitabu? Sasa jibu lake liko hapo kwenye sura ya 10. Kwamba hichi kitabu amekabidhiwa malaika wa saba. Kwamba malaika wa saba akija, yeye ndio atakifunua hichi kitabu kwa watu. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Kama vile Musa alivyosema Yesu atakuja, msikieni yeye. Tena Agano Jipya linasema atakuja malaika wa saba, tumsikie yeye. Bwana Yesu abariki sana. Malaika wa saba sasa amekuja. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ametufunulia siri. Kwanza akasema kupiga baragumu ni kuhubiri.
Amen.
Kupiga parapanda ni kuhubiri. Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hiyo tumepata aha, kumbe malaika wa saba ataposimama na kuhubiri. Kwa sababu kupiga baragumu nayo ni fumbo, watu hawajui. Kupiga tarumbeta ni fumbo. Siku ya mwisho anasema kitapigwa tarumbeta, ndio hii inapigwa. Hapa mimi niko napiga parapanda sasa hivi. Watu watakaosikia haya maneno na kuyaamini wanafufuka.
Amen.
Kwa maana watu wasiomwamini Yesu wamekufa, wametengwa na Mungu. Wakiamini ujumbe wanafufuka. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Katufunulia tena malaika ni mjumbe. Kwenye ile Waebrania sura ya 11, sura ya 13 mstari wa pili. Mstari wa pili anasema msisahau kuwafadhili wageni, kwa maana kwa jinsi hii kuna wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo mjumbe aliyetumwa kutoka kwa Mungu anapokuja kuleta ujumbe wake, huyo ni malaika.
Amen.
Hapa mimi niko nahubiri hapa nafundisha hivi, mimi ni malaika, nimetumwa na Mungu. Niko napiga parapanda kutoka kwa mjumbe wa saba William Marion Branham. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa William Marion Branham anapohubiri ujumbe wake, alafu anatokea mtu anapinga William Marion Branham, huyo sasa anapinga Roho Mtakatifu, yani anabaki na andiko kwenye Biblia yake, alafu Roho Mtakatifu yuko ndani ya Branham. Tunaona hapo kwenye nguzo ya moto, huyu hapa, Roho wa Bwana yu juu yangu, alisema Yesu Kristo. Wakati huo amekuwa yuko juu ya ndugu William Marion Branham. Sasa huyu ni roho huisha, alafu maandiko ya kwenye Biblia yanaua. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ya roho huisha, andiko huua. Kwa hiyo wakati huu Mawazo yetu na akili yetu ilibidi tupeleke kwa William Marion Branham.
Amen.
Pakitokea mtu sasa akaamini Branham chochote anachosema, hata kama maandiko hajui vizuri kwenye Biblia, huyu anakwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni malaika wa saba, amefunua Biblia yote. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nadhani niishie hapa.
Hallelujah.